La tuhakimu ala almadhhari, saa ingine hatufai kutoa hukumu kwa mtazamo. Usikitazame kitu ukakihukumu, subiri ujue uhakika. Unaweza ukakihukumu kitu baadaye ukajuta, ukasema a, miskini, nilikuwa nimedhania, kumbe vile ulivyokidhania sivyo kabisa. Na mara nyingi tu wa namna hiyo, pole, sikujua, nimekudhania mabaya. Hichi ni kisa hakika kilitokea, na mara nyingi tupatikana na visa, ikiwa si kama hichi, lakini ni visa vafanana kama hivi, kwa kupeana hukumu. Naweza kumwona mtu yazungumza na mwanamke ukamdhania mabaya, fulani siku hizi ana girlfriend fulani. Baadaye mtu aja kuelezea, bwana leo bwana mother amekuja au sister amekuja, ewe basi mimi naona ni demu wako. Umeona wewe ushamhukumu mabaya, ushamdhania mabaya, ushamuona, ushajipatia dhana mbaya. Na siku zote hakuna atakaye kupewa madhambi kwa kumdhania mtu mazuri hata siku moja. Yaani ukamwona mtu maskani ukamdhania humtaja Mwenyezi Mungu, hutopata dhambi. Lakini ukamwona mtu maskani ukamdhania huvuta bangi, utapata madhambi. Angalia ajabu ni umemwona mtu maskani ya bangi ukamdhania humtaja Mungu, hupati madhambi. Lakini ukamdhania mtu yuko maskani ya bangi ukamdhania huvuta bangi, utapata madhambi. Na ilikuwa ni mahala pake. Kwa hiyo tusiwe haraka kuhukumu. Kisa chenyewe chaelezaje? Asema kuna mwanamke mmoja, yeye alikuwa akifanya kazi ya counseling au ofisi ya kutoa ushauri na misaada ya kikanuni. Asema siku moja alikuja mwanamke katika ofisi yetu. Mwanamke mwenyewe ana sura za kutishia, mnene, ana uso wa kutisha, yani hata baadhi ya wanaume wana sura za mvuto kuliko yeye. Yani wewe ukimwona huwezi kusema huyo ana sura za kike. Kabih almandhari, yani atishia sana ukimtazama. Asema alipoingia kwenye ile ofisi ikawa kila mmoja yuamwangalia kwa kushangaa, aona sura, hajawahi kuona sura mbaya kama yeye, na kila mmoja ikawa yataharabu minha, yuamkimbia, aogopa kumhudumikia mwanamke kama yule, kwa sababu asemaje, aogopa lisije likamtokea jambo la kumuonesha kwamba mimi sipendi kuzungumza na wewe, sifurahi kukuhudumikia wewe. Asema kwa bahati mbaya yule mwanamke akaja akakaa kwenye meza yangu, ikawa sina budi sasa, lazima nimshughulikie. Asema nilikuwa naogopa mwanzo sana kuzungumza na yeye, lakini ikawa sina budi nizungumze na yeye, ashakaa na mimi. Na katika cha kitu cha kushangaza, akismile, akicheka ndo huwatisha zaidi. Yaani kuna watu afadhali asicheke, akicheka ndo yale meno yalivyokaa, ule mdomo ulivyokaa wazidi kukutishia. Yaani wewe waweza kumcheka kwa ile mandhari na ile face aliyokuwa nayo, subhanallah. Na hichi ni kitu jamanini tunacho sisi binadamu, na kitaweza kutusaidia kwa kitu kimoja tu. Jiulize suala, ataibu sunata am taiba sani? Siku moja kuna bwana mmoja alinunua tikiti, akamwambia yule mwenye tikiti, wewe huna adabu, Tikiti gani hili umeniuzia mimi? Tikiti baridi, tikiti halina tamu, tikiti halina harufu. Mtu gani wewe? Huna maana. Akamwambia, ndugu yangu, nataka nikuulize swala moja. Nilotengeza tikiti ni mimi au ni Mungu? Kwa hiyo asokuwa na maana ni nani? Yule bwana akabidi aone haya. Saa ingine usiangalie kile kitu kitiacho aibu, muangalie alokitengeneza ni nani. Wakati unapomwambia mtu, wewe hujajiangalia kwenye kioo? Ushajiona sura zako wewe? Wewe wajitambua? Wewe wajielewa? Hujioni wewe? Hujitambui? Hujielewi? Jione vile. Angalia sura zake zilivyo. Suala fupi, ataibu san'ata am taibu sani'? Wamtia aibu kiumbe au wamtia aibu aloumba? Kosa liko kwa aloumbwa au aloumba? Kama ni aloumba asema tabarakallahu ahsanul khaliqin. Hakuna kosa kwa mtu. Sikiza, wewe huwezi kutoa aibu kwa maumbile yako, unene, wembamba, urefu, ufupi, weupe, weusi. Wewe kosa kitu kimoja tu, chaguo lako ni moja tu, tabia. Tabia ndio peke yako waweza kusifiwa na waweza kutiwa ila katika tabia. Sasa asema basi ikawa mimi naogopa hata kumtazama sasa vile haswa akismaili. Lakini hebu tusikilize kisa chake ni kipi. Asema akaanza akasema, mimi ni mwanamke, sikuwahi kuolewa mpaka nimefika miaka 40, hakuwahi hata siku moja mwanamume kugonga mlango kutaka kunioa. Kwa hii hali niliyo, wanaume walikuwa hawavutiwi na mimi, hakuna mwanamke anipendaye, hakuna mwanaume anipendaye, hakuna mwanaume avutiwao na mimi, na mpaka leo mimi ni msichana, na hakuna kitu ambacho kwamba mimi nilikuwa nakiogopa kama nife na mimi sijaolewa. Na hii ni hali ya wanawake wengi majumbani, hali ya wanawake wengi majumbani. Na wengine sikuwa hawakupata hii bahati, lakini walipata wazazi mahasidi. Wallahi, kuna wengine wamepata bahati, lakini walipata bahati ya wazazi mahasidi. Nini? Kuna wazazi ni mahasidi, ati haolewi mdogo kabla mkubwa. Kuna mtoto binti, kila mume akija mzazi atawa sababu hichi na sababu hichi, hana sababu ya msingi, basi tu hataki mtoto wake aolewe. Mpaka ule mtoto akapata maradhi ya moyo, akawa mgonjwa sana hospitali. Siku moja ule mtoto akamuita babake, akamwambia, baba, nina dua nataka niombe, naomba uitikie amin. Kisa waqi. Baba aelezea kisa waqi. Binti amwambia babake, baba, mimi naomba dua, wewe itikia amin. Baba akamwambia amin. Akamwambia, ya Rabbi, nakuomba mkoseshe babangu pepo kama alivyonikosesha mimi mume. Na baba shaitikia amin. Kijana huyo roho ikatoka. Wako mababa wengi maasidi, mamama wengi maasidi. Usiwe ni sababu ati mume, binti ataka kuolewa, mume tatizo, mume ana mke. Huyo mume asiokuwa na mke alikuwa ule ameandikwa kwenye upaa wa uso, hataoa tena wa pili. Sababu za kipumbavu, sababu za kijinga. Usimkoseshe mwanao bahati ya angalau ya kupata sunna ya kuolewa. Asema huyu nimefika miaka 40 hajawahi mwanamume kugonga. Kuna wanawake mpaka wanajishuku, je, mimi mwanamke mbona sijawahi hata kwa bahati mbaya kuja kuambiwa nataka kukuoa? Na huyu mwanamke asema nkaishi katika hali namna hii, na mimi naogopa nisife peke yangu, nisife aziban. Imam Abu Hanifa alifiliwa na mkewe. Siku alipokufa mkewe, siku hiyo hiyo alioa. Akaulizwa, he ya Imam, wewe leo leo umemzika mke wako, leo leo oa? Asema naogopa kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu na mimi sina mke, nataka nife na mimi niko. Sikuoa kwamba napenda sana tendo la ndoa, nimeoa kwa sababu naogopa nife niandikwe katika wale watu ambao kwamba hawana mke. Asema Na mimi nilikuwa natamani nami niolewe, Mwenyezi Mungu aniruzuku na watoto, nikaishi hali kama hiyo, lakini Mungu akawa hajapenda. Sema siku moja akaja jirani yangu akanambia, bwana, kuna mwanamume ni contractor, alikuwa ameoa, ana watoto, amefiliwa na mkewe, kwa hiyo atafuta mke, lakini atafuta mke kuoa, lakini ataka mke wa kumwangalia watoto. Hataki mke wa kuoa kuishi naye kama mke, atakuoa lakini akuoe kwa ajili upate kumwangalilia watoto. Kasema tayari nitakuwa mmeingia kwenye ndoa. Asema nikakubali kuolewa, alhamdulillah, nikashukuru kwamba na mimi nimeingia sasa naitwa mke. Jumapili leo nikaingia kawa kwenye ndoa, mimi nikaishi kwenye ndoa. Asema nikaishi vizuri, nikawa nawapenda wale watoto kama watoto wangu, nikaishi nao kwa ikhlasi. Wajua kuna lugha nyingine za Kiswahili si za ukweli, wateni tuambiane ukweli. Lugha ya kuwa mama wa kambo si kweli. Wallahi kuna mama wengine wa kambo ni mama wa kikweli kweli. Kuna mama wa kambo wengine wanalea kwa kite kisawa sawa, tena pengine hushindi. Yaani kuna wanawake wamezaa watoto wao wakawatupa kwenye mapipa ya taka, hakuna hao. Ni mama amembeba mtoto kisha kaenda akamtupa. Sasa huyu afaa kuitwa mama? Na kuna mama amechukua mtoto akamlea vizuri. Wako mamama wamelelewa, wako watoto wamelelewa na mamama, si mama zao, kwa mapenzi na kila kitu. Si kila lugha lilonena na Waswahili ni Qur'ani. Na wewe Waswahili walinena, kwani Waswahili ni mtume? Ni mitume? Si kila lugha ilionena na Waswahili jamani tuitukue khalas, Waswahili walinena. Kasema nikawapenda watoto na wao wakanipenda, mpaka mume naye akanipenda kuona mimi kweli nimewapenda watoto. Mungu akamruzuku akanivunda ubikira wangu. Sasa nikahisi kweli sasa na mimi nimekamilika kuwa mke. Lakini hatukuishi sana, Mwenyezi Mungu akamkhitari mume wangu, lakini akamkhitari baada ya kuwa mimi na mimi nimeshakuwa mke. Sasa mke sasa huyu aelezea nilonileta kwenye ofisi yenu kama hini, huyu mume wangu nimegundua baada ya kufa ameniandikia viwanja kadhaa wa kadhaa ni vyangu, na mimi leo nimekuja hapa, hivi viwanja nataka niwape hawa watoto wa mume wangu. Huyu ana akili kweli? Hawa si watoto wako, watoto wa mume wako. Akamwambia naam, lakini hawa watoto nimekaa nao mimi kama watoto na wananipenda mimi kama mama yao. Mimi sitamani kitu katika hii ulimwengu, nilikuwa natamani kuitwa mama. Mungu leo ameniruzuku kuitwa mama, kwa hiyo nitakalo nataka haya makaratasi. Akatoa, asema yule mwanamke akiangalia ni kweli viwanja hot cake, viwanja vina ni vaghali kweli kweli, nataka muvihamishe muandike kwa majina ya hawa watoto. Asema aliponieleza yale, nikimwangalia na sura zake alivyo, nikasema kweli uzuri hauko kwenye sura. Sisi ni wazuri, lakini hatuna nyoyo nzuri kama aliokuwa nao huyu. Wenzangu wakaniona mimi natokwa na machozi, wakashangaa. Nikawaambia jamanini, don't judge the book by its cover. Ni kweli usikihukumu kitabu kwa cover lake, fungua ndani uangalie. Si tulikimwona huyu mwanamke ana sura mbaya tukamwona ni mbaya. Sisi wenye sura nzuri hatuna moyo mzuri kama aliokuwa nao huyu mwanamke. Huyu leo amekuja ana mali kibao aliandikiwa na mumewe, leo ahamisha kuwapa watoto wa mumewe. Mimi asema, mimi nikamwambia basi sawa, wape, lakini bakisha chochote, kuna siku waweza ukawa mgonjwa. Asema mimi sitamani tena kitu, nilikuwa nikikitamani niitwe mama, mmekipata, tosha katika ulimwengu huu. Ukiwa mgonjwa, asema Ikiwa hawa wameweza kuniita mama kweli, na mimi nimeishi nao kweli mpaka wakaweza kuniita mama, hawatoniacha nikiwa mgonjwa. Wewe badilisha, waandikie wao. Asema yule alioniruzuku mimi mapenzi ya kuitwa mama baada ya miaka 40 ataniruzuku mimi kustirika baada nitakapokuwa nitakuwa na shida. Ni tegemezi langu liko kwake yeye. Nini mazingatiwa katika hichi kisa? Mazingatiwa, mara nyingi sisi huweza kuwatia watu aibu, kumbe aibu iko kwetu sisi. Mazingatiwa ni kuwa aljamalu hadhun, uzuri ni hadhi, na alquwa hadhun, nguvu ni hadhi, Mwenyezi Mungu humpa mtakaye. Siha ni hadhi, na hizi hadhi hugawanyiwa katika hapa duniani, tauzii ibtila, ni kugawanywa kwa mitihani, lakini uzuri wa uhakika hudhihiri kesho akhera. Nguvu ya uhakika hudhihiri kesho akhera. Afia ya uhakika itadhihiri kesho akhera. Kwa hiyo usibabaike hapa duniani ikiwa huna sura nzuri, kwa sababu mauti humaliza uovu wa mwenye sura mbovu. Mauti humaliza umaskini wa mwenye umaskini. Mauti humaliza ugonjwa wa mwenye ugonjwa. Hakuna mgonjwa baada ya kufa, hakuna mbaya baada ya kufa, hakuna muovu baada ya kufa, hakuna mwenye matatizo baada ya kufa. Ishi kujua utake uzima wa kesho. Ndugu zetu wasiokuwa Waislamu kwambia uzima wa milele. Wengi hapa wanaafia, lakini kesho watakuwa ugonjwa. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambiaje? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha, si leo, kesho. Kesho, man atallaha biqalbin salim. Wengi leo ni matajiri, lakini kesho watakuwa maskini. Tatizo ni uishi maskini hapa na kesho akhera uwe maskini. Tatizo uishi muovu hapa na kesho uwe muovu. Tatizo ni uishi mgonjwa hapa na kesho uwe mgonjwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuishi kwa kudhaniana mazuri, tusiishi kwa kudhaniana mabaya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.